Niaba ya wananchi wa mkoa wa Tabora, lakini kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, niwapongeze sana wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wa mwaka 2024 ambao wanaendelea kufanya kazi kubwa, kazi iliyotukuka yenye uzalendo mkubwa. Lakini wamekimbiza mwenge huu katika halmashauri sasa hii zapata 144, na sasa hii ni halmashauri ya 145 na kuendelea katika mkoa wetu wa Mbeya. Tumekuwa na Mwenge wa Uhuru kuanzia tarehe 16 mwezi wa 8 2024 hadi tarehe 23 mwezi wa 8 2024 tuliopokea kutoka mkoa wa Shinyanga, na hivi leo tarehe 24 mwezi wa 8 2024 tunaukabidhi rasmi mkoa wa Mbeya. Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 umekimbizwa kwa shangwe, kwa nderemo na usalama wa hali ya juu katika halmashauri zote za nane za mkoa wa Tabora. Kulikuwa na hamasa kubwa sana, wananchi walifurika kwa wingi kwa namna ya kipekee, kwa maelfu maelfu ambayo haijawahi kutokea katika historia yetu ya mkoa wa Tabora. Tabora oye! Mwenge wa Uhuru umeshuhudia na kumekagua miradi mbalimbali na wananchi wamejitokeza kwa wingi kuona kazi kubwa iliyofanywa na serikali yetu tukufu chini ya uongozi shupavu wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo utaona namna gani wananchi wanayo furaha kubwa kwa kazi kubwa ambayo serikali imeifanya. Mwenge huu wa Uhuru umekimbizwa katika mkoa wa Tabora kwa umbali wa kilomita 1384.2 na kupitia jumla ya miradi 55 yenye thamani ya shilingi bilioni 40 milioni 383 792,661 na umeweka mawe ya msingi katika miradi 22 yenye thamani ya shilingi bilioni 31 laki tisa na sabini na tisa bilioni 31 979 milioni mia saba laki saba na tisini na nne mia saba na kumi na moja na senti 23 na umezindua miradi 19 yenye thamani ya shilingi bilioni 4.2 na kutembelea jumla ya miradi 14 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4.1. Ndugu Rodrick Lazaro Mpogolo, katibu tawala wa mkoa wa Mbeya, kuna maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na Mwenge wa Uhuru 2024 wakati wa kuweka mawe ya msingi, kukagua, kutembelea na kuzindua miradi ya maendeleo. Nitoe taarifa kwamba maelekezo hayo yote yametekelezwa kwa ufanisi mkubwa na kwa kadri ya muda uliokuwa umetolewa na kuwasilishwa kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024, na maelekezo mengine yaliyobakia yanaendelea kutekelezwa, ila kwa kiasi kikubwa maelekezo yote yametekelezwa. Ndugu Rodrick Lazaro Mpogolo, katibu tawala wa mkoa wa Mbeya, kwa kuzingatia ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 unaohusu hifadhi ya mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu, ambayo imeambatana na jumbe zifuatazo. Ya kwanza, kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Ya pili, jamii uongoze kutokomeza ukimwi. Tatu, epuka dawa za kulevya, zingatia utu, boresha huduma za tiba na kinga. Nne, zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Na mwisho, lishe sio kujaza tumbo, zingatia unachokula. Ndugu Rodrick Lazaro Mpogolo, katibu tawala mkoa wa Mbeya, katika kuhamasisha wananchi kuzingatia umuhimu wa kutunza mazingira, Mwenge wa Uhuru umeshuhudia miti iliyopandwa na kushiriki katika zoezi la upandaji miti ambayo jumla ya miti 2273 imepandwa wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 mkoani Tabora. Katika kudhibiti vitendo vya rushwa katika ujenzi wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa na mamlaka mbalimbali za serikali katika mkoa wa Tabora, jumla ya miradi 69 yenye thamani ya shilingi bilioni 54 milioni 992 laki nane themanini na nane elfu mia tisa sabini na tano na senti 53 ilikaguliwa, ambapo miradi 17 yenye thamani ya shilingi bilioni 6 milioni 524 57,706 ilikuwa.
Na mapungufu mbalimbali, na mapungufu yaliyobainishwa kwenye miradi 11 yote yalifanyiwa kazi na miradi 6 yenye thamani ya shilingi milioni 387,897 na 500 imeanzishiwa uchunguzi. Ndugu Rodrick Lazaro Mpogolo, katibu tawala mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Tabora umetekeleza afua mbalimbali ili kupambana na ugonjwa wa malaria na kuikinga jamii dhidi ya ugonjwa huu, zikiwemo utoaji wa elimu ya afya kwa jamii juu ya matumizi sahihi ya vyandarua, utekelezaji wa kampeni ya usafi wa mazingira katika ngazi ya kaya na taasisi mbalimbali ili kudhibiti mazalia ya mbu. Aidha, ugawaji wa vyandarua kwa makundi mbalimbali wakiwemo wajawazito, watoto chini ya miaka 5, wanafunzi wa shule za msingi, wazee wenye umri wa miaka 60 na kuendelea, watu wanaoishi na VVU na watoto chini ya miaka 5 wanaolazwa kwa malaria kali katika vituo vya kutolea huduma za afya unaendelea. Lakini pia katibu tawala wetu wa mkoa wa Mbeya, tukutaarifu kuwa mkoa wetu pia umechukua tahadhari kubwa dhidi ya ugonjwa wa Mpox ambao tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha tunaudhibiti usiingie kwenye mikoa yetu. Ndugu katibu tawala, mkoa umeendelea kuelimisha jamii kuhusu afya na lishe ya kina mama wajawazito kwa kuendelea kuwapa vidonge vya kuongeza wingi wa damu, yani iron folic acid. Kwa mwaka 2023/24 jumla wajawazito 515,347 kati ya wajawazito 541,410 ambao ni sawa na asilimia 95.2 walipewa vidonge vya kuongeza damu vya iron folic acid za kutosha. Kwa kipindi cha Julai 23 mwaka 23 hadi Juni 2024, jumla ya wasindikaji 30 wa unga wa mahindi katika mkoa wamehamasishwa na kupewa elimu juu ya umuhimu wa uongezaji wa virutubisho katika unga wa mahindi. Lakini pia halmashauri kwa kushirikiana na mdau wa shirika la Sanku zinaendelea kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa kutumia unga wa mahindi wenye virutubisho. Mkoa wa Tabora wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru umefanya mikesha 8 ya nguvu kabisa ambayo ilihudhuriwa na wananchi wengi wenye hamu kubwa na wazalendo ambao walifurika katika halmashauri zote 8 kwa wingi mkubwa. Lakini kuna vipimo mbalimbali vilifanyika wakati wa mikesha kama kawaida ya Mwenge wetu wa Uhuru, na majibu ya vipimo ni kama ifuatavyo. Waliopimwa malaria ni watu 755 na kati yao waliokutwa na vimelea vya malaria walikuwa ni 20, sawa na asilimia 2.65. Waliopima VVU ukimwi ni watu 2624, waliokutwa na maambukizi ya VVU ukimwi ni 10, ambao ni sawa na asilimia 0.38. Wameunganishwa kwenye huduma ya tiba na matunzo, yani CTC. Lakini uchangiaji damu za salama zilipatikana chupa za damu 263.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Ndugu katibu tawala, tumesimama hapa asubuhi, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, tupo salama kama alivyoeleza mkufunzi. Sisi vijana wako wote sita pamoja na mkufunzi wetu tuko salama timamu kabisa kwa ajili ya kuendelea na majukumu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kwa kweli lazima tuwashukuru sana wananchi wa Tabora na viongozi na watendaji, kwa sababu pia mmetutunza, ndio maana afya zetu zinaendelea kuwa imara.
Piga makofi Tabora, piga makofi na
Tunashukuruni sana kwa mashirikiano makubwa ambayo tumeyapata ndani ya mkoa wetu wa Tabora. Ndio maana bwana Tabora ndio Unyamwezini. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Tumepata wakati mzuri sana Tabora, tumefanya kazi vizuri na mashirikiano makubwa ambayo tumeyapata kutoka kwako wewe na ofisi yako ya mkoa, lakini pia na viongozi wote na watendaji ngazi za wilaya wameturatibu na kutusimamia vizuri sana. Mambo yetu yamekwenda vizuri, tumetimiza majukumu yetu vizuri. Tunakishukuru sana Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wenyeviti na kamati zote za siasa ngazi ya wilaya hawakutuacha, tulikuwa nao pamoja hatua kwa hatua kote tulikopita. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Tunaona namna ambavyo tunatekeleza majukumu haya, lakini ndugu katibu tawala, tunakushukuru wewe kwa kutupatia pia mwakilishi mzuri, ndugu yetu Chacha ameturatibu vizuri sana ndani ya mkoa wote huu wa Tabora. Afande RSO naye tunashukuru sana, umetupatia mwakilishi mzuri.
Afande RPC tupa wawakilishi wazuri sana vijana wa Field Force. Kwa kweli hatujapungukiwa na kitu chochote kile, tumekwenda vizuri sana. Na ndio maana kama alivyoeleza mkufunzi hapa, hakukuwa na rufaa yoyote ambayo tumeileta ngazi ya mkoa. Mambo yote yamekwenda kule kwenye wilaya, yamekwenda vizuri kwa sababu wakuu wetu wa wilaya wameturatibu na kutusimamia vizuri sana.
Piga makofi mengi Tabora.
Tunawashukuru pia waheshimiwa wabunge wote katika maeneo yote ambayo tumepita walikuwepo. Hawakutuacha, wasema waje waungane na wananchi ambao wanawakilisha katika majimbo yao kukimbia na Mwenge wa Uhuru salama. Kwa hiyo ndugu katibu tawala, kwa kweli Tabora kila kitu kimekwenda vizuri kabisa. Na tunazungumza haya ni kwa uhalisia wake. Tumekuta hamasa kubwa sana ya wananchi katika maeneo yote ambayo tumepita. Watu wanaupenda Mwenge wa Uhuru, wanaipenda tunu ya taifa, lakini pia kuja kwao kwa wingi ni ishara mbili ambazo tumeendelea kujifunza. Moja, wamekuja kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia miradi ya maendeleo ile ambayo ilikuwa inatekelezwa.
Piga makofi.
Kwa maana walikuja kuona namna ambavyo inakaguliwa na inapata ithibati kupitia Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo ni shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais kupitia utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Lakini namba mbili ni kwa sababu walikuwa wakiusubiri pia Mwenge wa Uhuru kwa hamu kubwa na hamasa kubwa. Ndio maana pia walijitokeza kwa wingi sana katika maeneo yote, ikiwa ni kwenye miradi lakini pia katika mikesha. Na vile ulivyosema katibu tawala wa mkoa wa Mbeya asione kwamba ulikuwa unatania ama unajisifu, mikesha ya Mwenge wa Uhuru Tabora ilikuwa mikubwa. Watu walikuwepo kwa wingi sana, wamekesha na Mwenge wa Uhuru, na kila siku asubuhi tulikuwa tukienda kwenye kuaga, bado wapo kwenye eneo la mkesha wakiendelea kusubiria Mwenge wa Uhuru, namna ambavyo unaaga kwenda katika halmashauri nyingine. Kwa hiyo watu wa Tabora kwa kweli mmefanya kazi kubwa na nzuri iliyotukuka, sisi tumeona kwa macho yetu na tunawashukuru sana, kwa sababu tungekuja afu tusingekuta watu isingekuwa inapendeza sana, lakini tumewakuta watu kwa wingi mkubwa sana. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye.
Mwenge wa Uhuru safi.
Safi.
Kwa hiyo ndugu katibu tawala, pia tumepita kwenye miradi ya maendeleo, tumekagua ipo ambayo tumeweka mawe ya msingi, lakini mengine tumezindua ama kuifungua. Tumeona kwa sababu tumefanya kwa uwakilishi, maana Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana Tabora. Kwa hiyo tumepita kwenye baadhi kwa sababu ya itifaki ya Mwenge wa Uhuru, tusingeweza kupita kwenye yote, na ingehitajika kupita kwenye yote, labda siku zote hizi za mbio za Mwenge ndani ya taifa hili ingekuwa ni Tabora tu, kwa sababu pesa nyingi sana imekuja Tabora. Lakini tumepita kwenye baadhi tu ya miradi ambayo imetupa taswira ile mingine. Kwa hiyo ile ambayo tumeipitia na kwa kweli imepata ithibati ya Mwenge wa Uhuru, manake ipo vizuri. Kwa hiyo ni imani yetu hata ile mingine ambayo hatujapita na yenyewe itakuwa iko vizuri, sababu kasi yenu tumeiona iko vizuri pia. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye.
Kwa hiyo ile ambayo tumeweka mawe ya msingi, katibu tawala, tunatamani ikamilike ili na yenyewe ianze kutoa huduma kwa wananchi. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye.
Sababu ndio makusudi ya Mheshimiwa Rais kuleta fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii ya maendeleo. Lakini pia tumezungumza na wananchi na kuwapa ujumbe wa Mwenge wa Uhuru wa kuhusu masuala ya uhifadhi wa mazingira pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni imani yetu ya kwamba wametuelewa na watatekeleza kwa vitendo. Lakini kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, tunahitajika tena kuendelea kuhamasisha wananchi ili waendelee kushiriki ile tarehe 27 Novemba kwenye uchaguzi huo, tukiwahimiza kila mmoja atimize wajibu wake vizuri. Wale ambao wana nia waende wakachukue fomu, lakini hata sisi wananchi ambao ni wapiga kura tujiandae vizuri kwenda kuwasikiliza kwenye kampeni na baadaye kwenda kupiga kura kwa wale ambao tutakuwa tumekuwa na sifa za kupiga kura. Mwenge wa Uhuru oye! Sababu Tabora kila kitu kimekuwa vizuri sana. Labda tukaongea hapa tusimalize katibu tawala. Lakini Tabora imeshakuwa nyumbani na kwa namna yote ile lazima tutarudi Tabora kuja kusalimiana na ndugu zetu wa Tabora, kwa sababu tumepata ndugu, marafiki wazuri, lakini pia watu wakarimu wenye upendo. Kweli Tabora ni nchi ya maziwa na asali, na tumepata vitu hivyo kikamilifu kabisa.
Vigelegele vingi.
Tumekula, tumeshiba, tuna nguvu ya kutosha kwenda kufanya kazi mkoa wa Mbeya. Hata asipotupa chakula chochote kile, chakula tulichokula Tabora kinatutosha sana. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye.
Tabora oye!
Oye.
Ndugu katibu tawala, tunaomba kibali chako sasa, twende kwa ndugu zetu wa Mbeya, twende tukafanye kazi, tuone kama wanaweza wakavaa viatu ambavyo wamevivaa watu wa Tabora. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye.
Tabora kazi nzuri, na kwa kweli walikuwa wanasema hapa mmeupiga mwingi, hawataki kumalizia, lakini ni kwamba mmeupiga mwingi kama Yanga.
Piga kelele.
Kwa sababu Yanga ndio timu ambayo inaupiga mwingi na Tabora imeupiga mwingi, kwa hiyo ni kama Yanga.
Wananchi oye.
Mwenge wa Uhuru oye!
Mimi Dr. John Mboya, katibu tawala wa mkoa wa Tabora. Leo tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2024 ninakukabidhi Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2024 wewe ndugu Rodrick Lazaro Mpogolo, Katibu tawala wa mkoa wa Mbeya, ukiwa salama, unawaka na unameremeta.
Mimi Rodrick Lazaro Mpogolo, katibu tawala mkoa wa Mbeya, leo tarehe 24 Agosti 2024 nakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwako ndugu John Robert Mboya, katibu tawala wa mkoa wa Tabora, ukiwa unawaka na unameremeta.